Taarifa kamili. Wanafunzi wanaosomea sheria katika chuo kikuu cha Moi Bewa la Annex waliandamana mapema hii leo na kutatiza usafiri wa magari katika barabara kuu ya Nairobi Eldoret, wakilalamikia usimamizi mbaya hasa kwenye idara ambayo inasimamia mitihani.
Ndani ndani. Ndani ndani.
Tumeongea na dean, tumeandika mabarua, tume hold meetings, hawasikii. Saizi tuko fourth year, one month to the end of the line, ati yo marks zimeibiwa, marks za first year. Hakuna marks za first year, almost course 4. Kila mtu ameibiwa marks 4, marks 8 8. Hiyo ni mchezo gani? And comrades have been asking politely for so long, and today policemen are coming into the school where we're supposed to learn, trespassing and shooting live bullets at comrades, and people are reading a bullet. See, here is a live bullet being shot at a comrade. Is this really fair?
The school requires us to pay a certain fee for not staying in school hostels. Does that make sense? Comrades, does that make sense? No. Does that make sense? No. It does not make sense at all that a comrade is required to pay 1,500 shillings a semester for not staying in school.
We are very much surprised as a school because this was an internal issue and we have internal organisms that can sort these issues. But it is very unfortunate that, as you can see, we are having the state overreacting. We are having the police here trying to disperse us, and they are using live bullets.
Baraza la Maaskofu wa Katoliki limewashauri Wakenya kuchukulia kwa uzito swala la mimba za mapema miongoni mwa wasichana katika umri mdogo. Mwenyekiti wa baraza hilo Askofu Philip Anyolo amesikitika kwamba matumizi ya dawa za upangaji uzazi ni kichocheo kwa uovu huo na kuwataka wazazi na walezi kuwa macho.
Children at this age should be guarded and guided to focus on learning and getting the necessary education as per their talent and gifts so they can shape their future. Disrupting their process or this process shows their learning or slows their learning and unnecessarily places hurdles on their developmental growth. The abusers of children, irrespective of who they are, must face the full force of the law. In the recent past, we have witnessed rise in cases involving abortions. It is important to bear in mind that individual freedom given by God does not include the destruction of the life of self or of the other. When we begin to see some lives as useless and unwanted, then we know that the society is sick. We need to return to our Christian moral values and the teaching of the church, which teaches us to respect every life.
Mbunge wa Igembe Kusini Paul Mwirigi leo asubuhi alifikishwa mahakamani huko Meru akikabiliwa na makosa ya kuwazuia polisi kufanya kazi yao na pia kumsaidia mfungwa kutoroka. Mahakama iliarifiwa kwamba hapo jana mbunge huyo aliwazuia polisi kutekeleza majukumu yao kwenye msako wa magari ambayo yanakiuka kanuni za barabara katika barabara ya Meru Mikindiri. Aidha, alimsaidia kutoroka mahabusu ambaye alikuwa amekamatwa na maafisa hao. Amekanusha makosa hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi nusu milioni.
He's been charged with the offense of obstructing an officer while executing his duty, that is a police officer. Secondly, aiding the escape of a prisoner.
The hearing will be on 25th of February. The only unfortunate thing is, just like we feared, Honorable Mwirigi has been whisked away from the law court premises, and we believe they have taken him into custody incommunicado. But however, as we leave court here, we're just waiting for the cash bail receipts, and then we will go and get Honorable Mwirigi out over the charges he has been charged with. In the event, as we have had them plan and prepare, they charge him with any other offenses, we will be moving to the High Court to get prohibitory orders to stop harassment of the Member of Parliament for Igembe South.
Asitishwe na serikali na askari yeyote. Kuwekwa ndani sio tisho.
Mwanahabari wa runinga ya Citizen Jackie Maribe anayekabiliwa na mashtaka ya mauaji ya Monica Kimani amepata afueni baada ya mahakama kuamuru kwamba akabidhiwe nyumba na taarifa za mashahidi ambao wako kwenye kesi dhidi yake. Hata hivyo, upande wa mashtaka umeshikilia kwamba kamwe Maribe hatarejeshewa gari na simu baada ya kuorodheshwa kuwa vifaa vya ushahidi mahakamani.
We had in principle agreed to do it today.
Wakili wake Jackie Maribe Katwa Kigen alimwarifu jaji wa mahakama kuu James Wakiaga kwamba mteja wake amelazimika kuomba mavazi na vifaa vingine vya matumizi baada ya nyumba yake kufungwa na upande wa mashtaka baada ya kuiorodhesha nyumba hiyo kuwa eneo la uhalifu. Na ingawa upande wa mashtaka ukiongozwa na Catherine Mwangi uliridhia kumfungulia Maribe nyumba na kumruhusu arejee ndani, ulikataa kurejesha simu ya mkononi hadi pale kesi itakapokamilika.
The information was given by the investigating officer to my client at one point that the phone is ready, I will hand it over, it is done.
Remember the phone, we will need to look at the IME on the cover. The phone will be very crucial in this case.
Ingawa upo uwezekano wa gari lake kuachiliwa, itambidi Maribe asubiri hadi ripoti kutoka kwa maabara ya serikali itakapotolewa kuhusiana na gari hilo na ushahidi uliopo. Upande wa mashtaka umeshikilia kwamba mshtakiwa mkuu kwenye mauaji ya Monica Kimani, Joseph Irungu, alilitumia gari lake Maribe kwenye usiku wa mauaji.
There was some evidence that was collected from there on the car seat, and once the same, Your Lordship, is completed, and if we get clearance from the government chemist experts, we will endeavor to release the same, especially if there is no evidence connecting.
Japo haijabainika iwapo tayari Maribe amekwisha rejeshewa nyumba, ahadi ya upande wa mashtaka ilikuwa kwamba kufikia mwisho wa Jumanne Maribe atakuwa huru kuingia nyumbani kwake. Zipo taarifa za mashahidi 25 zinazostahili kukabidhiwa upande wa utetezi. Kadhalika zipo ithibati 54 zinazotarajiwa kuwasilishwa mahakamani wakati kesi hiyo itakapoanza kusikizwa. Hata hivyo, taarifa za mashahidi waliolindwa hazitakabidhiwa upande wa utetezi hadi shirika la kuwalinda mashahidi litoe taarifa na ushauri. Wakati huo huo, Joseph Irungu ametupilia mbali kesi aliyokuwa amewasilisha akimtaka Jaji James Wakiaga ajiondoe kwenye kesi ya mauaji dhidi yake kutokana na kauli aliyoitoa akimtaja Jowie kuwa mwanamume mla wanawake, yani woman eater. Kuhusu suala la matibabu yake Jowie, Jaji Wakiaga ameiagiza idara ya magereza, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma na usimamizi wa hospitali kuu ya Kenyatta kuhakikisha kwamba Irungu ametibiwa bila ya masharti yoyote.
I hereby direct order, not even direct order, that the first accused be admitted at Kenyatta National Hospital for treatment and surgery today, 27th November 2018, notwithstanding the fact that Kenya Prison Services or Kenyatta National Hospital money.
Hospitali kuu ya Kenyatta ilikataa kumtibu Jowie kwa misingi kwamba idara ya magereza inadaiwa deni kubwa na hospitali hiyo.
This order to be served upon the Chief Executive Officer of Kenyatta National Hospital, who is hereby directed not to make any demand in respect of the admission and hospital fee for the accused person.
Huenda kufikia Jumatatu ijayo Joseph Irungu akaachiliwa huru kwa kusudi la kumruhusu ajitafutie matibabu. Jaji James Wakiaga ameonya kwamba iwapo kufikia Disemba tarehe 3 Joseph Irungu hatakuwa amepata nafasi ya kukutana na madaktari wake, basi mahakama itamwachilia huru kwa madhumuni ya kumruhusu ajitafutie tiba. Shadrack Miti, KTN News, Nairobi.
Siku mbili baada ya video kusambaa iliyoonyesha makabiliano makali baina ya mhudumu mmoja wa tuktuk na polisi huko Nakuru, sasa chama cha ushirika cha wahudumu wa tuktuk eneo hilo wamemkana mwenzao na kuahidi kushirikiana na maafisa wa polisi kumtafuta ili aadhibiwe. Wamesema hayo alasiri hii huko Nakuru.
Kwamba ni makosa sana kwa mtu yoyote kuchukua hatua mkononi mwake kuweza kupiga ofisa yoyote wa serikali akiwa kazini, hasa wale ambao wako na sare rasmi ama uniform. Tuna leads za kutosha hivi kukamata huyu jamaa. Kuna mahali tunaelekea na tutamkamata tu, liwe liwalo, mpaka akamatwe aweze kupelekwa katika vyombo vya sheria na aweze kuchukuliwa hatua ipasavyo.
Tuko ready kusaidia na serikali kutafuta huo mhalifu. Industry yetu imekaa karibu 15 years na kitu kama hii haijaionekana. Sababu sisi ni watu tunapenda amani, sisi ni watu tunapenda kazi zetu. So ile ningeweza tu kusema sisi tuko ready kusaidiana na serikali kutafuta huyu mhalifu. At least tena kwa wale wengine wenye wanafikiria wako huko ndani na wamejificha, tutawatoa.
Na watu wajue ya kwamba wawe na imani na tuktuk katika hii biashara, tutawapea service yetu vile inahitajika, si ndio wenzetu? Ukituangalia sisi sio kama wale watu wa zamani, ni watu walio na nidhamu, ni watu wasafi katika hii industry.
Wanachama wa kundi la wamiliki wa ardhi ya Olgulului waliopoteza nafasi za uwakilishi wamewapuuzilia mbali wanachama waliochukua hatamu chini ya uongozi wa Daniel Leturushi ambaye ni mwenyekiti. Wakifanya maandamano yao sehemu ya Ilmarba, wanachama hao wameapa kutolitambua kundi la viongozi wao, huku wakiitaka afisi ya kaunti ya Kajiado kutoingilia masuala ya shamba hilo la Olgulului. Wiki jana wanachama wapatao 15,000 wa kundi hilo walifanya uchaguzi ambapo kwa mara ya kwanza katika historia yao watoto walihusishwa kwenye uchaguzi huo. Kundi hilo liliwalaumu wasimamizi kwa kumpendelea mshindi Daniel Letureshi, ingawa mshindi aliwalaumu kwa kuruhusu wapiga kura kutoka nchi jirani ya Tanzania.
Na kusomba watu wa Mbirika, Eselenkei na wote wako chini.
Kilichofanyika tarehe 19 ambayo ilikuwa siku ya Jumatatu mwezi wa 11 mwaka 2018, tulikuwa na uchaguzi kama members wa Olgulului Group Ranch. Hii group ranch ina members 11,485 ambayo hao ndio wanastahili kupiga kura kama ilivyo sheria ambayo inaongoza katika group ranches. Pili, tunaona hatukutendewa haki. Kwa sababu gani? Tulisema ya kwamba watu watahesabiwa, na hii timu ya Ole Seleka ikaweza kukusanya kura 8,516. Upande mwingine wa Leturesh nao wakaweza kupata kura 7,400. Walipofika hapo wakajulisha na wale agent ambao walikuwa wanahesabu laini yetu, nao wakaambiwa kwamba mmeshindwa, ndiposa wakawa wanatumia njia zingine za kupitia katika swamp na kurudia laini.
Kuna dhuluma iliendelea siku hiyo, members hawakupewa haki. Kwa hivyo mimi kuanzia saa hii namdeclare Leturesh kama Leturesh is a county generated chairman. Chairman ambaye sisi tunamtambua kama chairman wa group ranch ni Kasaine Ole Seleka.
Familia moja huko Embu inamtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet na mamlaka huru ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA kuingilia kati ili wapate haki kuhusu kifo cha mtoto wao ambaye aliuawa mwaka jana. Mzee Peter Ita Kibori anadai kwamba mwanawe aliuawa kutokana na mzozo wa ardhi, lakini licha ya polisi kuwa na taarifa muhimu kuhusu washukiwa, hapana mshukiwa yoyote ambaye amekamatwa, huku lawama zikimlenga chifu wa lokesheni ya Muminji kwa madai kwamba anahujumu juhudi za polisi kufanya uchunguzi.
Mzee Peter Ita Kibori mwenye umri wa miaka 76 amekuwa akiomboleza kifo cha mwanawe Simon Njeru kwa takriban mwaka mmoja baada ya kuuawa mwaka jana na mwili wake kupatikana mnamo Disemba tarehe 22. Ardhi hii yenye ukubwa wa ekari 62.5 iliyoko kijijini Mugoro, kata ya Muminji, eneo bunge la Mbeere Kaskazini katika kaunti ya Embu, ikiwa ndiyo chanzo cha mzozo ulioishia kifo chake Simon Njeru aliyeuawa akiwa na umri wa miaka 46.
Kila mara yeye huzunguka ardhi hii, labda akiwa na kumbukumbu kuhusu marehemu mwanawe. Cha huzuni zaidi ni kukumbuka jinsi Simon Njeru alivyovamiwa na kundi la watu waliompiga hadi kufa. Na ingawa mzee Kibori anasisitiza nyumba hii imo shambani mwake, wanaodaiwa kumuua Simon wanasema nyumba ipo kwenye ardhi ya wenyewe.
Mpaka sasa shamba ni yangu na succession bado inaendelea, ili nikatakatia watu ya
Siku nne kabla ya mwili wake kupatikana, kundi la watu walimvamia usiku wa Disemba tarehe 18 akiwa amelala. Lakini alipowazidi nguvu, wavamizi hao walitoroka, ila aliwafahamu na kushika sura za baadhi yao. Asubuhi iliyofuatia Disemba tarehe 16, Simon Njeru aliwasilisha ripoti katika kituo cha polisi cha Siakago mwendo wa saa 2 na dakika 20 asubuhi. Kisha siku tatu baadaye, Disemba tarehe 22, Simon akauawa na mwili wake uliokuwa na majeraha mbalimbali ukapatikana ukiwa umetupa kando ya kijito hiki kilichoko mita chache tu kutoka nyumbani kwake.
Kumbe Simon alikuwa ameripoti kuna dangerous kwake, ndio. Haya, mmoja akaniambia aliuawa na fulani na fulani na fulani, lakini maneno iko na branch ya DCIO.
Familia ya mwenda zake inataka kuelewa ni kwa nini hata baada ya Simon kupiga ripoti kwa polisi siku mbili kabla ya kuuawa kwake, polisi hawajawahi kumkamata mshukiwa yeyote, ili hali Simon aliwatambua na kuwafahamu waliomshambulia na kutoa taarifa kwa polisi kabla ya kuuawa kwake. Hata hivyo, polisi wamesema hatua muhimu zimepigwa, ila kinachosubiriwa ni taarifa ya mawasiliano kutoka kwa simu ya marehemu.
Kitu tunangojea ni simu ya washukiwa ili ichunguzwe ili kama itapatikana. Kwa hivyo mpaka wakati huu hatujapata mshukiwa. Kwa hivyo tunangojea simu turudishiwe, waone, wachunguze kutoka Nairobi, watueleze tuweze kuona kama washukiwa watakamatwa.
Mbali na kuwashutumu polisi kwa kuchelewesha haki kwa kifo cha mtoto wao, mzee Peter Ita Kibori na mkeo Anna Nguku wanadai chifu wa kata ya Mwinji amekuwa akihujumu mchakato wa kuchunguza na kuwabaini washukiwa kwa madai kwamba baadhi ya washukiwa ni jamaa zake.
Sifu anavuruga kwa sababu hii maneno ya tuelewano na hao watu tuzungumze mbele ya watu, amekuwa akilalia.
Kwa uchunguzi yetu hata walikuja mpaka kwa ofisi yangu wakilia juu ya huyo chief, lakini sisi hakuna mahali tutaweza kuhusisha yeye mpaka tupate ushahidi ya kutosha.
Ingawa polisi wameahidi kukamilisha uchunguzi na kuwakamata washukiwa hivi karibuni, familia wanahisi mchakato wa haki kwa marehemu mwana wao unahujumiwa. Shadrack Miti, KTN News.
Rosemary Odinga, mwanaye kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, hii leo amejumuika pamoja na mfadhili kutoka Korea Chang Lee katika kutoa msaada wa cherehani 60 kwa wakazi wa Kibra ili kusaidia kutoa nafasi za ajira. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Rosemary kuonekana hadharani tangu alipopelekwa Afrika Kusini kwa matibabu. Aliwashukuru Wakenya kwa maombi ya kumtakia afueni ya haraka na kuahidi kushirikiana nao katika masuala ya maendeleo.
Hoping that more and more people can join this program so that we can have more of our locals training and become employable. Since my operation and since losing my sight, I'm very happy that people are very welcoming, and I think I'm getting more and more confident in my new life and how to communicate and interact with people. So I'm very happy, and I look forward to doing more of such events as the days go by.
Serikali imeanzisha mpango mpya wa malipo kwa wazee kupitia mradi wa Inua Jamii. Kulingana na Waziri wa Leba Ukur Yatani, mpango huo unanuia kuwasaidia zaidi ya watu 700,000 wakiwemo wazee na watoto mayatima. Ali Manzu anaarifu.
Jumla ya watoto mayatima 353,000, wazee wasiojiweza 310,000 na watu wanaoishi na ulemavu mbalimbali 47,000 wanatarajiwa kunufaika na mradi wa Inua Jamii utakaowapa hela za kujikwamua kutoka kwa serikali. Kulingana na waziri wa leba Ukur Yatani alipokuwa akiendeleza usajili wa watu wa aina hiyo huko Kajiado, serikali imeendelea kuongeza mgao wa watu wasiojiweza ili kuwafikia.
Currently handling 1.3 million households, where we are running a budget of 27 billion this financial year.
Hata hivyo, licha ya ukubwa wa mradi wa aina hii, serikali haikosi kukumbwa na changamoto kadha wa kadhaa katika kutekeleza na kuwafikia watu hao katika jamii.
In the past, we've had challenges of managing through the card system because some of these counties are very vast, extremely vast. We have seen cases where an eligible person, some even as old as 90 years old, travel over 200 kilometers, spend so much money to come and get this support service at the county headquarters. It's not been working. So in addressing the challenges that we've had with the card system, now we've come up with a matter of restoring dignity in the people, where you operate a bank account like any other ordinary person, any other ordinary businessman, any other salaried person. You operate an account.
Zaidi ya watu 25,000 kutoka kaunti ya Kajiado watanufaika na mpango huo ambao Waziri Yatani amesisitiza kuwa ni kuwasaidia wazee kuimarisha hali zao za maisha. Waziri Yatani pia alisema kuwa wale watakaofaidi pia wataweza kuchagua benki moja kati ya 4 ambapo watapokea ufadhili huo mara moja kwa mwezi. Ali Manzu, KTN News.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha turejee na taarifa zaidi, usiende mbali.